Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana. Komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana. Hapa bwana, baada ya ABDUKIBA kuwa ameenda nyumbani kwa DIAMOND Platnumz, na baada ya kufika pale DIAMOND Platnumz bwana, navyoonekana ni kwamba akampokea kwa mbwembwe na bashasha. Japo ndo hivyo, ABDUKIBA alikuwa hataki kurekodiwa, lakini ndo hivyo DIAMOND Platnumz tayari kuna mtu alikuwa ameanza kurekodi hiyo video. Kwa DIAMOND Platnumz akaiposti. Hii yote ni kuonesha kwamba bwana wao hawana bifu. Wao hawana bifu lolote, ni familia. Haya maneno maneno ambayo yanakuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kama DIAMOND Platnumz anavyosema kwamba ni kuchangamsha game tu, lakini nothing serious. Na hapa bwana, katika hii video nadhani tuiangalie hapo.
Hivyo. Acha usenge, acha usenge. No, acha usenge. Acha usenge bana. Acha usenge. Acha usenge. Ah, kuma mama acha usenge. Familia. Hivyo. Acha usenge, acha usenge. No, acha usenge. Acha usenge bana. Acha usenge. Acha usenge. Ah, kuma mama acha usenge. Familia.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Alikiba ukute amegombana na mdogo wake leo, Insta patamu kweli kweli. Anasema leo madanga mpumzike jamani, sina muda wa kuwapa dash, nipo busy na umbea. Huyu akaja akasema kwamba hawa mbwa wanatuchanganya sisi mashabiki, ila wao wanajua wanachokifanya. Ukuta ABDUKIBA na kolabo na Mondi. Huyu akaja akasema kuna watu waliingilia hii kitu aisee, sijui wataziweka wapi sura zao. Kwa sababu kwamba mchawi binadamu paka anatumwa tu. Huyu akaja akasema mbona kama Mondi ndo anajipendekeza. Huyu akaja mwingine akasema kwamba kumekucha wambea mtaambia nini watu. Huyu akaja akasema ndo mkome kushabikia soauso. Kwa sababu kwamba sijapenda washenzi hawa wanatuchezea akili zetu, wanajitilia maugomvi, kumbe wanalao jambo. Huyu akaja akasema kwamba basi leo kwamba amepata kazi. Kwa sababu kwamba mbinu yao tushaijua, sisi tuko pale pale tuna na makonde wetu. Kwa sababu kwamba watu wasio nisio waamini ni wanasiasa na wasanii. Huyu akaja akasema hapo ABDUKIBA alikuwa anawaambia acheni ujinga wa kunirekodi. Mwingine pia akaja akasema kwamba kitu kingine msichokijua mashabiki ni kwamba kuna muda wasanii wanaamua kupanga bifu ili kuchangamsha game. Nyie mnatoka huko na miemko yenu bila kujua mnaanza kutukana. Na wao wanawachora tu. Yeye akaja akasema kwamba mbona kama wanamlazimisha jamaa ingie ndani kwake. Kwa sababu kwamba yes ndugu zangu, niko hapa kuwaomba, sio lazima, sio umri, sio ombi. Jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba napenda wenye chuki wakidharirika. Mwingine pia akaja akasema kwamba check IG story ya Alikiba yupo kwa Mama Dangote. Eti check kwenye Instagram Insta story ya Alikiba yuko kwa Mama Dangote. Akaja akasema kwamba tutaweka wapi sura yetu. Akaja akasema ndo mkome sasa nyie wa Mbeya. Akaja akasema dogo kayakanyaga kwa kaka yake, atatumiwa kwamba atatumiwa mwaka mzima ndani ya nyumba. Mwingine pia akaja akasema kwamba mnatuchanganya sana sisi, tushike lipi sasa? Pia akaja akasema kwamba alafu kuna wanaomlaumu Mwijaku kuwepo huku na huku. Na mwingine pia akaja akasema hawa wanajuana wote, kwamba hawa wanajuana wote. Nyinyi wa Mbeya ndo mnafanywa pumbavu, mnapenda kufuatilia maisha ya watu. Kwa sababu kwamba kwanza sisi wa Tanzania bifu sio vitu vyetu. Anasema kwamba nothing serious. Kwa sababu kwamba kumbe nyimbo za Alikiba ni kali, akiwepo Quavo, yani leo ndo nimeiona kali. Akaja akasema hakuna cha usaliti, hawa ni familia. Mkiachwa kwamba mikichwa yenu.
Yakaja akasema kwamba hawa wajinga wanatuchanganya, kwa hiyo mnapendana hawa mpendani. Yakaja akasema kwamba hapo ndo napogundua Mwijaku kweli sio mwanaume. Anasema mbona ndugu yake yupo kwa Mondi. Mwingine pia akaja akasema jana watu wamekesha kusubiri umbea, kumbe watu wanaenjoy na somo. Kwa sasa kwamba leo nimelia sana. Anasema kwamba sasa tutamcheka nani wakati sumu tulikubaliana tuwape panya sisi tu enjoy. Mwingine pia akaja akasema kwamba unyama sana. Akaja akasema kwamba yani ile issue ya Mina sio masiara ujue. Anasema huwezi sema not serious. Anasema kwamba kwa mke wa mtu. So huyu hapa anasema issue ya Amina. So ameandika Mina. Mwingine pia akaja akasema subiri Kiba hapo atasema Quavo ameona song kwamba Quavo ameona song hii ulivyo enjoy. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje kwamba wanatuchezea akili hawa. Anasema kwamba pumbavu zao. Kwa sababu kwamba Simba na Mfalme akiamua kutrend basi Nchumali anaonekana kama swala anakatiza mbugani. Pia akaja akasema kuna ule anayevaa wigi moja kila siku anayekuwa amejifanya kuanza kumshambulia Mondi haja kwamba hapajapita muda mrefu akapigwa na kitu kizito kichwani akaona aibu mwenyewe. Anasema asubiri mwezi wa 8 korabo ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. So hapa nadhani anamzungumzia Mange Kimambi. Akaja akasema kwamba ila ule ujumbe ulioposti Mondi Instagram ndo ushafika. Anasema kwamba hata kama ni changamsha ligi kwamba wana Diamond Platnumz yeye anakuwa anampiga katika mshono, yani anaongea fact, anaongea vitu vya ukweli, lakini baadaye anakuja kusema oh ni masiara sijui na nini nini, lakini ndo hivyo watu wanasema kwamba jamaa anakuwa anamuongelea Alikiba kwa vitu vya ukweli.